Mtazamaji wa Ipinda Online TV, kufuatia tuhuma ambazo zimejitokeza siku za hivi karibuni, ambazo tuhuma hizo zilimhusisha aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge wa Babati mjini. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia Baraza la Wanawake mkoa wa Dar es Salaam wamezungumza na kutoa machache ambayo walikuwa nayo, lakini kikubwa wanazungumzia tuhuma hizo ambazo bado hazijathibitishwa, lakini na wao wametumia nafasi yao kama wanawake kuzungumzia tukio hilo. Na omba tuwe pamoja kutazama video hii. Karibu sana.
Asante. Tamko la BAWACHA kuhusu tuhuma zinazomkabili Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge wa Babati mjini. Ndugu waandishi wa habari, tuko mbele yenu kwa ajenda moja kubwa iliyowashtua wengi kwa ajili ya tuhuma za ukatili wa kijinsia unaosemekana kufanywa na Pauline Gekul aliyekuwa naibu waziri wa sheria na katiba na mbunge wa Babati mjini. Kwanza ieleweke kuwa tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 10 Disemba ni siku ya maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia duniani. Sisi BAWACHA tunalaani sana vitendo hivi kwa kuwa Gekul ni mama mwenye watoto na aliyepewa dhamana ya kusimamia sheria nchini. Kitendo cha Gekul kutuhumiwa tu kwa kitendo hicho ni aibu sana kwake, si tu bali kwa wanawake wote wapenda haki wa utawala na sheria, na kimsingi hastahili kuitwa kiongozi. Kwa kuwa ni mama, hakustahili kabisa kushiriki kitendo hicho, na kama alitaarifiwa kuhusu kufanyiwa ushirikina, alipasa kuripoti mamlaka husika na si yeye kusimamia ukatili huo kama klipu inavyoonyesha. Kama klipu inavyoonyesha kijana huyo akihojiwa na Mheshimiwa Gekul. Hivyo kitendo hicho hakiendani na umama wake. Mama anapaswa kulinda watoto wote. Kama naibu waziri wa Katiba na Sheria, tunaamini anajua utaratibu wa kushughulikia makosa na tuhuma. Vile vile angekuwa wa kwanza kupinga ukatili wa aina yoyote ile na si kuwa sehemu ya ukatili huo. BAWACHA imesikitishwa sana na tuhuma hizi kwa kuwa hili ni baraza la wanawake ambalo lengo lake ni kutetea wanawake na watoto, kupinga aina zote za ukatili. Hivyo tuhuma hizi zimetugusa sana sisi kama wazazi wanawake tuliopitia uchungu wa kuzaa. Tunategemea mamlaka ya utenguzi kwa kutengua mara moja uteuzi wa Gekul ili haki iweze kutendeka, na tunaomba mamlaka hiyo isiishie hapo bali iendelee kuchunguza tuhuma nyingine nyingi za ukatili wa kijinsia unaofanywa na viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali. Pia tunatoa wito kwa Watanzania wote kutoa taarifa ya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia. Hili ni jukumu letu sote kushiriki kwenye mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Hivyo ni rai yetu kuwa kila mmoja wetu awe na wajibu wa kulinda watoto wetu wa jinsi zote ili kuepusha matendo ya ukatili na udhalilishwaji wa kijinsia. Mwisho, tunaitaka serikali kupitia vyombo vyake vya dola kusimamia jambo hili bila upendeleo na kwa uwazi, huku tukiomba ulinzi kwa vijana hao ili ushahidi usipotee. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chadema. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Imewasilishwa na Joyce Mwabamba, mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Ilala.